Kishki TV, nuru ya dini yako.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. Wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma an jamii sahabati rasulillah wa khasatan minhum Abu Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali wa an jamii sahabati rasulillahi ajma'in radiyallahu ta'ala anhum. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. A'udhu billahi as-sami'il 'alim minash shaitani rrajim min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi. Allahumma inna na'udhu bika minal barasi wal judhami wal junun wa min sayyi'il isqam. Mtazamaji wa Kishki TV, baada ya kuwa tumesimama kidogo katika somo letu au kipindi chetu cha ARBAUNA ANNAWAWI, leo tena tunarudi na kuendelea kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala, kwa neema hii ya afya na umri na neema ya kuwa salama katika nchi yako na amani katika nchi yako. Tunarudi katika hadithi ya 23 ambayo ndiyo tuliyokuwa tumeishia baada ya kumaliza hadithi ya 22. Kwa wale ambao ni wafuatiliaji wangu tunaosoma pamoja ARBAUNA ANNAWAWI, tupo katika hadithi ya 23. Ningekuomba uweze kufunua kitabu tuweze kwenda pamoja. Qala an-Nawawi rahimahullah, al-hadithu ath-thalith wal-ishrun an Abi Malik al-Harith ibn Asim al-Ash'ari radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, at-tuhuru shatrul iman walhamdulillahi tamla'ul mizan wa subhanallah walhamdulillah tamla'ani au tamla'u ma bayna as-samai wal ard was-salatu nurun was-sadaqatu burhanun was-sabru diya'un wal-Qur'anu hujjatun laka au alayka kullu nnasi yaghdu fabai'un nafsahu famu'tiquha au mubiquha. Akhrajahu Muslim rahimahullah an-Naisaburi fi sahihi. Mtume sallallahu alayhi wasallam, hadithi ya 23 katika ARBAUNA ANNAWAWI, hadithi anaisimulia huyu sahaba anaitwa Abu Malik. Abu Malik ni nani? Kwa muhtasari, sahaba huyu anaitwa Abu Malik ni kunia yake. Jina lake ni nani? Jina lake ni Al-Harithu ibn Asim Al-Ash'ari. Abu Malik jina lake ni Al-Harith mtoto wa Asim Al-Ash'ari, nisbatan ananasibishwa huyu na kabila kutoka Yaman. Wanasema wanachuoni wa tarajumu sahaba, qadima ma'al ash'ariyin, huyu alikuja pamoja na hawa ash'ariyina kutoka Yaman, wamekuja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Waliingia pale Madina, wakaenda kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, wakawa wamefata kwenda kujua Uislamu. Huyu sahaba hasba ma yaqulu ulama tarajum sahaba rahimahumullah, wa yuaddu Asim ibn Malik au ibn al-Harith ibn Asim al-Ash'ari min ash-Shamiyin. Amefia wapi na amekufa mwaka gani? Sahaba huyu amekufa katika wakati wa Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu alikufa kwa ugonjwa wa taun au ugonjwa wa tauni katika khilafa ya Umar, ilikuwa ni mwaka wa 18. Ni kipindi ambacho ugonjwa wa tauni uliingia takriban dunia nzima kwa kipindi kile mwaka wa 18. Kuna baadhi ya watu wengi walikufa. Ilikuwa ni kipindi ambacho kiliingia katika karantini. Hata Umar alipokuwa anakwenda Sham akawa amekutana na viongozi wake wa serikali alikuwa ameweka kule, wakawa wamemweleza hiyo hali. Sahaba huyu mpaka anakufa, amekufa akiwa na hadithi 27 kichwani kwake radhiyallahu anhu. Huu ni muhtasari wa maisha ya huyu sahaba Abu Malik al-Harith ibn Asim al-Ash'ari. Ukitaka kumwelewa zaidi, rejea kitabu Al-Isaba fi Tamyizi Sahaba ya Ibn Hajar, au Al-Isti'ab fi Ma'rifati al-Ashab ya Abu Umar an-Namri, ama unaweza ukarejea Usdul Ghaba ya Ibn al-Athir al-Jazari rahimahumullahu jami'an. Sahaba huyu anasimulia, anasema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Allah, at-tuhuru shatrul iman, kujitaharisha viungo vyako, nafsi yako na mwili wako, ukawa unazingatia kwamba mwili wangu lazima uwe tahara kutokana na najsi, na nafsi yangu, matendo yangu yawe tahara, ni alama ama ni sehemu katika sehemu ya imani, yani hiyo ni nusu ya imani. Mtume akasema walhamdulillah, na unaposema alhamdulillah, ima unakula ama unakunywa ama umemaliza kula kitu ama kuna jambo umeliona limekupata ukasema alhamdulillah, tamlaul mizan. Neno alhamdulillah thawabu zake zinakwenda kujaza mizani ya thawabu zako. Wa subhanallah, na ukisema subhanallah na ukasema alhamdulillah, maneno haya mawili, nyiradi hizi mbili, subhanallah walhamdulillah, tamlaani, maneno haya mawili yanajaza, au tamlau ma baina samai wal ardh, maneno haya yanajaza ujazo wake, fadhila zake, thawabu zake zinajaa masafa yaliyopo kati ya mbingu na ardhi. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema wassalatu nurun, na Muislam anapokuwa anasali huwa anaweka nuru katika imani yake, anaweka nuru katika maisha yake, na anaweka nuru katika kaburi lake atakapokuwa amebakia peke yake, hakuna taa, hakuna nini, lakini sala yake mle ndani itamletea mng'ao, mwili wake utakuwa unang'aa, hasa zile sehemu ambazo zilizopatwa na maji ya udhu zitakuwa zinang'aa kama alivyoeleza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo kaburi lake litakuwa linang'aa. Kama litakuwa linang'aa, ina maana itakuwa ni pahala pa raha, pahala pa amani, pahala pa utulivu, na hii yote atakuwa anaonyeshwa katika matendo yake pale pale kaburini. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema wasabru, na Muislamu kuwa na subra anapopatwa na jambo jema akawa na subra, asivuke mipaka katika furaha, na anapokuwa amepatwa na mambo mazito, misukosuko, akawa na subra, asije akamkufuru Mwenyezi Mungu. Mtume akasema dhiyaun, huo ni mwanga unamwelekeza katika radhi za Mwenyezi Mungu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema wal Qur'anu, na hii Qur'an yenye sura 114 kuanzia Suratul Fatiha mpaka minal jinnati wan nas, hii Qur'an hujjatun laka, itakuwa hoja yako wewe Muislam, itakutetea Qur'an, itakuombea Qur'an, itakutetea mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ya Rabbi, huyu alinisoma, ya Rabbi, huyu baada ya kuelewa umesema nini katika maneno yako, huyu bana aliyaacha yale uliyoyakataza. Qur'ani itakutetea pale utakapokuwa uliitumia Qur'an, ulifanyia kazi Qur'an. Inawezekana hukuwa ukuisoma Qur'an, lakini ulisaidia mambo ambayo ya kuiendeleza Qur'an, ama ulisaidia mambo ambayo ya kuwaendeleza watu wa Qur'an, ukajua wanafanya nini, watafanya nini, kipi kinachowasibu, ukawafanyia mazingira mazuri kwa uwezo uliokuwa nao, basi Qur'an itakutetea siku ya Kiyama. Mtume akasema au alaika, ama Qur'an itakuwa ni dhidi yako, itakusema wewe hukuisikiliza Qur'an, hukuitii Qur'an, Hata kuisoma hukuisoma, ulikuwa huijali Qur'an, hukuithamini Qur'an. Uliona Qur'ani ni kitabu ambacho hakiendani na wakati, uliona Qur'ani ni kitabu ambacho sheria zake hazikidhi haja za ulimwengu wa sasa. Kipindi ambacho ulipokuwa duniani uliwaona watu wa Qur'ani si watu wa maana, uliwaona watu wa Qur'ani ni watu ambao waliochelewa, uliwanyanyapaa, uliwaona yani ukaona kama maustazi, mashehe, yani hukuweza hata kuwajali. Sasa Qur'ani itakwenda kukusema, wanasema itakwenda kukusuta mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume akamalizia sallallahu alaihi wasallam akasema, kullu nnas, binadamu wote, kullu nnas, binadamu wote, yani kila mwanadamu, yaghdu, huwa anahangaika, anatembea, anakwenda huku na huku. Fabai'un nafsahu, yupo ambaye anaiuza nafsi yake, anaiuza nafsi yake, anafanya kazi ambayo labda inaweza ikamchosha lakini ina faida, ama anafanya kazi ambayo inakuwa sasa. Mtume akasema famutiquha, huyu anaiuza nafsi yake anaitoa huru, anaikomboa kutoka katika mateso. Maana yake ni kwamba anaikomboa vipi? Anayafanya matendo ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayataka yafanywe kiasi anachoweza, na anayaacha yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyakataza. Kwa hiyo ina maana kwamba sasa huyu akiyafanya yale yaliyokatazwa, famubiquha, ameiangamiza nafsi yake, ina maana amejiangamiza mwenyewe. Lakini akiyafanya yale ambayo Mwenyezi Mungu aliyoyaamrisha, famutiquha, tayari huyu anakuwa ameiokoa nafsi yake. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallama hapa aliposema walhamdulillah shatrul iman, Sheikh Uthaymeen rahimahullah akasema fawajhu kaunu tuhur shatrul iman, maana inayoonyesha kwamba tuhur ni alama, yani ni nusu ya iman. Akasema Sheikh Uthaymeen rahimahullah, anna al-imana imma fi'lun wa imma tarku. Iman ima ni kufanya uliloamrishwa ama unaacha ulilokatazwa. Hiyo ni iman. Jambo ambalo Allah ameliamrisha ulifanye, wewe unalifanya kiasi unachoweza, lakini jambo ambalo Allah amelikataza wewe unaliacha, ukiwa peke yako, ukiwa mbele ya watu, lakini unaliacha, ile ni iman. Sheikh Uthaymeen rahimahullah akasema faqauluhu, maneno yake Mtume aliposema shatrul iman, kwamba ni nusu ya iman, akasema qila fi maanahu, wametafsiri wanachuoni kwamba maana yake atakhalli anil ishraki, ni kujiepusha na ushirikina wa aina yoyote. Lianna shirka billah, kwa sababu kumshirikisha Mwenyezi Mungu najasatun, ni najisi. Kumshirikisha Mwenyezi Mungu ni najisi. Sasa ndio maana najisi yenyewe ni najisi gani? Unakwenda katika sura ya 9 aya ya 28, Allah anasema innamal mushrikuna najasun, hakika washirikina ni najisi. Je, ni miili yao ndio najisi au imani zao ndio najisi? Ile imani yenyewe ambayo ni ya kishirikina ile ndiyo najisi. Inawezekana ameoga, yuko smart, amevaa nguo sawa, lakini ile imani yake ndiyo najisi. Sasa ndio maana akasema Sheikh Uthaymeen, falihadha kana tahuru shatra al-iman, kwa sababu hiyo ndio maana tahur ni alama au ni nusu katika nusu ya iman. Akasema waqila inna maanahu, baadhi ya wanachuoni wakatafsiri hii hadithi kwamba maana yake anna tahur lisalati shatru liman, kwamba mtu anapokuwa anajitaharisha kwa ajili ya kwenda kufanya ibada ya sala ni nusu ya iman. Lianna salata imanun, kwa sababu sala, kusali, ukimwona Muislamu anasali, mwanamume, mwanamke, kijana, mtu mzima, maskini, tajiri, mwenye madaraka na asiyekuwa na madaraka, mwenye ajira na asiyekuwa na ajira, mwenye biashara na asiyekuwa na biashara, lakini akaswali, ukamuona anaswali, imanun, ni alama kwamba huyu ana iman. Wala tatimu, na iman na sala haviwezi kutimia illa bitahuri, isipokuwa kwa tahara. Akasema walhamdulillahi tamlau lmizana. Ukisema uradi huu alhamdulillah, Unajaza mizani ya matendo yako na mema yako. Yani Sheikh Uthaymeen akasema qaulul qail, maneno ya msemaji anaposema alhamdulillah yamtaliu lmizana biha, ayil mizan alladhi tuzanu bihi al-a'mal, kwamba mizani gani inayojaa? Mizani inayojaa kwa kusema alhamdulillah ni ile mizani ambayo inayopimwa matendo ya mwanadamu. Kwa hiyo unaposema alhamdulillah, kama ndio uradi wako, ina maana kwamba unajaza sehemu ya matendo yako. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallama, masahaba mara nyingi wamepata kumuona Mtume alikuwa na kawaida akiwa anakula kitu katikati ya chakula chake anasema alhamdulillah, anakula alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Akimaliza kula alhamdulillah, lakini anapoanza kula anasema bismillahir rahmanir rahim au bismillah. Kwa hiyo unapokuwa unasema bismillah wakati wa kula, huu ndio Uislamu na hiyo ni alama ya iman. Na unapoacha kusema bismillah kwa kujua au kwa kupuuza, kwa kuonyesha kwamba sio muhimu sana, ni alama kwamba una dosari, una ufa katika imani yako. Kuna ufa ambao tayari umeshatenganisha kati ya imani yako na kati ya maisha yako wewe. Kwa hiyo ni kwamba unaishi katikati ya pembeni, katika pembeni ambapo tayari umetengwa na imani. Kwa hiyo ndio maana utawakuta hata baadhi ya wanachuoni utawakuta anapokuwa anakula utamkuta kila wakati bismillah, alhamdulillah, anakunywa alhamdulillah. Nakumbuka wakati mimi ninasoma Kisauni Mombasa 87, 88, 89, 90, wakati ninasoma pale, nyakati chakula cha jioni mara nyingi baada salati al-isha nilikuwa nikila nyumbani kwa shekhe wangu Sheikh Siraj Rahman An-Nadwi Al-Qadhi Al-Anduri Al-Hindi rahimahullah, khariji wa Jamia Islamia na ni mwanafunzi katika wanafunzi wa mwanzo wa Sheikh Abdul Aziz ibn Baz rahimahumullahu jamia. Ni kwamba unapokula naye chakula pale nyumbani kwake, kila wakati utamsikia alhamdulillah, alhamdulillah. Sasa kuangalia utoto sasa na yani kujua kwamba kwa nini shekhe siwezi yani nilikuwa naona haya alhamdulillah na alhamdulillah, alhamdulillah. Mwishoni katika ndio nakuja kuona kwamba kwa nini shekhe wangu Sheikh Sirajur Rahman Nadwi Al-Qadhi rahimahullah alikuwa na mfumo ule. Alikuwa ni kwamba hii hadithi aishaiweka katika maisha yake, walhamdulillahi tamlaul mizan. Unaposema, unapokula ukasema alhamdulillah, yani mizani yako ya matendo yako inakuwa inafurika mema, unajaziwa. Huwezi kuyajua haya mpaka siku utakapokwenda kuyaona. Ukienda katika Suratul Anbiya, Allah subhanahu wa ta'ala anasema wanadha'u almawazina alqista liyaumi alqiyama fala tudhlamu nafsun shay'a wa in kana mithqala habbatin min khardalin ataina biha wa kafa bina hasibin. Allah anasema wanadha'u almawazina alqist liyaumi alqiyama, tutaiweka mizani, tutaziweka mizani za uadilifu siku ya Kiyama ili watu wapate kupimwa matendo yao. Fala tudhlamu nafsun shay'a, haitodhulumiwa nafsi ya mtu yoyote chochote. Fala tudhlamu nafsun, nafsun ni nakira, wan nakira tufidu lumum, maana yake hata majini wale ambao ni Waislamu walikuwa ni wema na majini ambao si Waislamu hawakuwa wema, ama si Waislamu lakini ni washirikina au ni makafiri, na kuna majini ambao ni Waislamu hawakuwa wema, lakini kuna majini ambao ni Waislamu ni wema, nao matendo yao yatapimwa, ni nafsun. Halafu kuna wanadamu, sawa, wanadamu wote Waislamu na wasiokuwa Waislamu, kila mmoja atapimwa. Qur'ani inasema fala tudhlamu nafsun shay'a, hatodhulumiwa mtu chochote. Shay'an ni nakira, wanakira tufidu, yani chochote kile. Inawezekana mimi na wewe tukasahau, sawa. Ndio maana wakati mwingine unaweza kuwa mtu unakwenda katika maeneo mbalimbali ya ofisi ukakuta wanalitafuta faili lako hawalioni, wanatafuta faili hawalioni, na maandishi mengine yamesahaulika. Kwa sababu gani? Mwanadamu ana dosari ya kutokuwa kamili. Kwa sababu mwanadamu hayuko kamili na ana dosari, ina maana chochote anachokifanya mwanadamu kina dosari, na ndiyo maana wakati mwingine mtu anakuwa anavuruga kila kitu. Lakini kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tutapewa haki zetu na tutalipwa kwa yale ambayo tuliokuwa nayo. Kwa hiyo Tujiandae kwamba Qur'ani inasema fala tudhlamu nafsun shay'a wa in kana mithqala habbatin, hata kama itakuwa kiasi cha mbegu moja, yani ni kwamba kijipunje kimoja, mbele ya Mwenyezi Mungu tutalipwa kila hili. Huwezi kuyaamini haya, subiri uende ukafufuliwe kuanzia kaburini umelala, utakwenda kuyaona. Suratul Anbiya aya ya 47. Tumwombe Mwenyezi Mungu atupe afya njema, wagonjwa waliopo mahospitali awape afya njema, wagonjwa waliopo majumbani Allah awape afya njema. Tunamwomba Mwenyezi Mungu aondoe maradhi haya ya korona, kila yanavyozidi kusahaulika hivi sasa na watu wanaendelea katika shughuli zao kutafuta riziki zao, maisha yao. Mwenyezi Mungu tunakuomba, ni wewe peke yako uliobakia duniani na akhera. Wanadamu wote, madaktari wote, watu wa afya wote, waheshimiwa wote, watu wa ujasusi duniani, nyuklia wote wamefeli mbele ya mheshimiwa korona. Allah tunusuru na korona, Allah tunusuru na korona. Umebakia ni wewe Allah, na utaendelea kuwepo wewe Allah, utakuwepo wewe Allah, huna mwanzo na huna mwisho. Wewe Allah, wewe Allah ndiye uliobakia. Allah, kwa jina lako Hayyul Qayyum, Allah nakuomba, mimi ninayekuomba nina madhambi, nakuomba nina madhambi, ya Rabbi, madhambi yangu yatanguliwe na rehma zako, lakini korona iondoe, tubakie salama ya Rabbi, na utufungulie riziki zetu. Wale ambao unaojua ni Waislamu, wanamume wanawake, wananyoosha mikono yao katika mambo ya khairati, Allah panua biashara zao, wafungulie biashara zao, wanyooshe biashara zao, wapate afya njema. Hawa wanaotoa sadaka ya Rabbi, matajiri mbalimbali wa Kiislamu, wanamume wanawake, ya Rabbi wape umri mrefu, waendelee kuishi kuutumikia Uislamu kwa mali zao. Wa sallallahu wasallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallim. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Kishki TV, nuru ya dini yako.